ROJEBIN TV, the home, artistic.
Mambo vipi mtazamaji, mambo vipi Mtanzania? Wewe ambaye unaangalia ROJEBIN TV, kama ilivyokuwa ada ya Tochi ya Mtaa, sisi tunamulika kila kona kuangalia kwamba ni kwa namna gani vijana ambao wameingia mtaani wanapambana, vitu gani vya msingi ambavyo vinaweza vikatufanya tufikishe au kufanikisha malengo yetu. Bado nipo nazunguruka kama ilivyokuwa ada ya Tochi ya Mtaa, ni kuangalia watu wanafanyeje ili kuweza kufika wanapohitaji kufika. Leo hii nipo na dada hapa, nipo na mdada, nipo na brother hapa. Tutakwenda kuongea vitu kadha kuhusu mambo harakati za wale vijana ambao wameshaingia mtaani, kwamba nini tuzingatie, nini tufanye, lakini pia tunahamasika vipi na harakati ambazo tunazozifanya huku mtaani. Eh bwana sister, mambo vipi?
Poa, habari.
Salama, jina lako nani wewe?
Naitwa Judith.
Judith. Oh, umependeza Judy.
Yes. Asante.
Nikikuangalia hivi kama Mchaga hivi au Meru.
Hapana.
Basi unavutia.
Thank you.
Hebu niambie Judy, wewe unajihusisha na shughuli gani hasa?
Kwanza kabisa mimi ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma, pia ni mfanyabiashara. Nafanya biashara zangu binafsi ambazo zinasaidia kuingiza kipato leo na hata kesho na baadaye na baadaye.
Kesho na baadaye na baadaye.
Yes.
Wewe kitu gani ambacho kilikuhamasisha zaidi ukaamua kufanya shughuli zingine tofauti na masomo?
Napenda pesa. Napenda pesa sana.
Unapenda pesa.
Yeah.
Mtazamaji anakuangalia muda huu anatamani kukusikia vizuri. Unaweza ukaongeza sauti yako kidogo kusikia vizuri?
Yeah, napenda pesa.
Kwa hiyo sasa hebu tuambie, tofauti na biashara katika masomo yako unasomea kozi gani?
Mimi nasoma BCom Tourism, Bachelor of Commerce in Tourism and Hospitality Management.
Wow.
Yeah.
Bana, nipo na mdada hapa kidogo. Elimu imeendaenda yeye. Ni bachelor eh?
Yeah.
Yeah, bachelor tourism. Lakini pia natamani sana kufahamu hasa tofauti na masomo, kitu gani ambacho kimekuhamasisha ukaamua kufanya biashara?
Kwanza mi napenda maisha yangu yawe mazuri, napenda kupendeza, napenda kuwa na kipato changu peke yangu, yani kipato huru. Na pia sipendi kupangiwa kwa sababu leo na kesho nitamaliza chuo, nitakuwa tayari na sehemu pa kujishikiza kuliko yule mtu ambaye anamaliza chuo then anakaa nyumbani akisubiri ajira zitangazwe aweze kuomba kazi. Ni vitu viwili tofauti na mimi. Umeelewa? Yeah, hivyo.
Kupitia biashara zako unazozifanya, kitu gani kinachokuhamasisha zaidi kufanya zaidi biashara zako?
Kitu kilichonihamasisha kwa zaidi ni siku hizi watu wanaumwa magonjwa mbalimbali kama chuoni kule kuna watu wana UTI, PID, magonjwa ya zinaa, leo na yani kila siku watu wanazidi kuumwa na yanawatesa sana. Kwa hiyo nikaona kwamba nikianzisha hii biashara ya kusambaza na kusupply hizi dawa nitapiga sana hatua. Kwa hiyo ndio issue ambazo nazozifanya mimi ili kuwasaidia watu chuoni.
Unasoma tourism na pia unafanya biashara ya uuzaji wa dawa, si ndio?
Yeah.
Mtazamaji anakuangalia muda huu anatamani kufahamu hasa dawa za namna gani unazoziuza au unatibu magonjwa gani, na pia wewe ni daktari au ni vipi?
Okay. Hapana, hii biashara cha kwanza kabisa ni mtu yeyote anaweza kaifanya, awe ana kipato sio na kipato, awe amesoma au hajasoma, mtu yeyote yule anafundishwa anaweza kaifanya. Tunaita a doctor by acquired. Pia hii biashara ukishajiunga kwenye hii biashara utafundishwa step by step each and everything. Kwa mfano kama mtu ana bawasiri, utafundishwa nini maana ya bawasiri, dalili zake, changamoto, madhara, atumie dawa gani, kila kitu step by step. Hata yule mtu ambaye ni muuza maji, ni bodaboda anaweza kufanya hii biashara. Haichagui kwamba ni daktari au sio daktari, umesoma hujasoma, as long as unaweza kuongea na mtu ukamshawishi, as long as unaweza ukatumia simu yako smartphone ukafanya biashara, nothing is impossible.
Hakuna kitu kinachoshindikana maana yake.
Yeah.
Haya mtazamaji, kama unavyoona dada yeye sio daktari wala hana professional daktari, lakini kutokana na uthubutu au ile hali ya kutaka uhuru katika maisha ameamua kufanya biashara ambapo anauza dawa ambazo anatibu magonjwa gani, magonjwa gani umesema?
Magonjwa mengi sana, kuna vidonda vya tumbo, kuna kisukari, pressure, uzazi ujumla kwa mwanamke na mwanaume. Kuna wale watu ambao hawana uwezo wa kupata ujauzito both mwanaume na mwanamke. Kuna wale ambao wana changamoto kwenye masuala ya uzazi, kwa mfano uume mdogo, sijui legelege, mishipa, miziba, mirija ya uzazi imeziba, labda alikuwa na UTI na PID, labda alikuwa magonjwa mengi ambayo mtu kila siku watu wana face. Kwa mfano mtu alikuwa na tezi dume, mtu alikuwa sijui ana uvimbe kwenye kizazi, mtu sijui alikuwa ana matatizo ya ngozi, matatizo ya macho, mifupa, everything tuna hizo dawa. Kwa hiyo kesi mtu akihitaji tutampatia moja wapo ya zile ambazo tunazo sisi.
Da bwana, hii ni noma.
Umesikia magonjwa zaidi ya 10, sister yote anauza dawa ambazo zinatibu magonjwa hayo. Sasa wewe ambaye umekaa mtaani, una kipi, unajiongeza vipi au una harakati gani ambayo inayokufanya wewe kubuni ili kuweza kufikia unapohitaji kufikia?
ROJEBIN TV, the home artistic, artistic, artistic.